I can tell this auditorium that by the time I complete my term, my first term, I can tell you I will have discharged all the commitments I had made.
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye habari zetu siku hii ya leo ya Alhamisi ya tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2026. Jina langu ni Eric Masha Douglas. Naam, ndimi za moto za wanasiasa zaanza kuwaka na kuzua hofu ya chuki, ukabila na ghasia. Kenya inaelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 huku ndimi za moto za wanasiasa zikianza kuwaka, hali inayozua hofu ya kuibuka kwa siasa za chuki, ukabila na ghasia. Naam, mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share, support channel yetu. Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano imeanza kuchunguza matamshi ya viongozi mbalimbali ambayo inasema yanaweza kuchochea migawanyiko ya kikabila, ghasia au kuvuruga amani nchini. Miongoni mwa viongozi walioangaziwa na tume hiyo ni aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye ameagizwa kufika mbele ya NCIC Agosti tarehe 27 kueleza kuhusu matamshi yake aliyotoa katika mikutano ya kisiasa kaunti za Vihiga, Kisii na Meru. Bwana Gachagua ambaye sasa anaongoza chama cha Democratic for the Citizen Party atahojiwa kuhusu na muktadha, nia na hatari zinazoweza kusababishwa na kauli hizo. NCIC imesema matamshi hayo yanaweza kuwa ya ubaguzi au ya kuchochea. Tume imeambatanisha agizo hilo na nakala za matamshi inayochunguza. Afisa mkuu mtendaji wa NCIC Daniel Giti ameonya kuwa iwapo Gachagua hatafika mbele ya tume, huenda akakamatwa na kuwasilishwa mbele ya tume. Uchunguzi huo unafanyika huku wanasiasa wakizidisha kampeni za mapema kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027, mikutano ya kisiasa ikigeuka kuwa majukwaa ya mashambulizi makali dhidi ya wapinzani. Katika tukio moja linalochunguzwa, Bwana Gachagua anadaiwa kutoa matamshi katika mkutano Luanda, Vihiga Juni tarehe 12, ambayo tume inasema yanaweza kuchochea mgawanyiko wa kikabila. Pia anahojiwa kuhusu kauli alizotoa katika uwanja wa Gusii Kisii Februari tarehe 23, ikiwemo zilizomuhusu mbunge wa Nyaribari Chache Zaheer Jhanda. Ziara yake ya Meru mwishoni mwa Julai pia inamulikwa na NCIC baada ya tume hiyo kusema baadhi ya matamshi aliyotoa yanaweza kuchukuliwa kuwa ya kuchochea vurugu na kulenga jamii fulani. Lakini Bwana Gachagua si mwanasiasa pekee anayechunguzwa. Gavana wa Busia Paul Otuoma pia ameitwa na NCIC kujibu madai ya kuchochea hisia dhidi ya wafanyabiashara kutoka maeneo mengine ya nchi katika mkutano wa hadhara huko Bulanda Junction mnamo au karibu na Juni tarehe 27. Mbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma anakabiliwa na uchunguzi kama huo kuhusu matamshi aliyotoa kabla ya mkutano wa Linda Mwananchi uliofanyika Homa Bay Agosti tarehe 16. Bwana Kaluma aliitwa kufika mbele ya tume Jumatano. Wanasiasa wengine wanaochunguzwa ni Waziri wa Afya Aden Duale, Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku, mbunge wa Mukurweini John Kaguchia, mbunge wa Sirisia John Waluke na naibu gavana wa Mandera Ali Mahmud. NCIC ilitangaza Julai tarehe 28 kuwa imeanza kuchunguza matamshi yaliyohusishwa na baadhi ya viongozi hao, akiwemo Bwana Duale, Bwana Ruku, Bwana Otuoma na Bwana Waluke. Wengine ni mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia na mbunge wa Nakuru Town East David Gikaria. Mwenyekiti wa NCIC Kefa Omaya alisema mazingira ya kisiasa nchini yanaendelea kuwa makali huku matamshi ya uchochezi, vitisho na siasa za kikabila yakizidi. Tunaona mazingira ya kisiasa yanayozidi kuwa makali ambapo matamshi ya uchochezi kulenga jamii fulani, vitisho na kuwachochea vijana vikiwa jambo la kawaida, alisema. Hata hivyo, alisema NCIC haiwezi kukimbilia kufikisha kesi hiyo kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP bila kuwa na ushahidi wa kutosha. Hauwezi kupeleka faili kwa DPP achukue hatua bila ushahidi wa kutosha, ndiyo maana kesi nyingi huishia hapo, alisema. Bwana Omae alisema wachunguzi wa tume hiyo hulazimika kusafiri hadi maeneo ambayo matamshi hayo yalitolewa, kubaini muktadha wake na kutafuta mashahidi walio tayari kutoa taarifa rasmi. Alisema tatizo kubwa ni kwamba Wakenya wengi huwa wepesi kuripoti matamshi yanayowaudhi lakini husita kuwa mashahidi. Wakenya ni wazuri katika kuripoti na kulalamika, lakini wanapotakiwa wawe mashahidi na hata kuweka malalamiko yao kwa maandishi hawataki kwa sababu wanafikiri wataitwa mahakamani, alisema. NCIC imesema imefanikisha hukumu tano huku kesi nyingine tatu zikiwa mahakamani. Hata hivyo, Hakuna mwanasiasa aliyepatikana na hatia katika kesi hizo. Malalamiko yaliyohusu wanaharakati wa haki za kibinadamu Khalif Khalifa, mbunge wa Tigania East Mpuru Aburi na chifu mkuu Wilson Kaloi yalikataliwa na DPP kwa sababu ya kukosa ushahidi wa kutosha. Kesi ya mbunge Peter Salasya nayo ilisitishwa baada yake kuomba msamaha. Uchunguzi wa sasa umeibua mjadala kuhusu iwapo taasisi za serikali zinachukua hatua mapema ya kutosha kuzuia matamshi hatari kabla hayajageuka kuwa vurugu. NCIC imekuwa ikichunguza pia matukio ya nyuma tangu uchaguzi wa mwaka wa 2022. Wakati wa uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia na Bwana Gikaria walitozwa faini ya shilingi milioni 1.5 na shilingi milioni 2.5 mtawalia na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa kukiuka kanuni za maadili ya uchaguzi. Huku hayo yakijiri, baadhi ya wanasiasa wamejikuta wakilazimika kuomba msamaha baada ya matamshi hayo kuzua hasira. Katibu mkuu wa UDA Hassan Omari alikabiliwa na wito wa kujiuzulu mwezi Mei baada ya matamshi yake kutafsiriwa na wakosoaji kuwa yalilenga jamii fulani. Baadaye aliomba msamaha. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga pia aliomba msamaha na kujiuzulu kama naibu mwenyekiti wa baraza la magavana baada ya matamshi yake kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga Novemba mwaka 2025 kuzua ukosoaji. Wakati huo huo, Bwana Duale anaendelea kuchunguzwa kuhusu matamshi aliyotoa katika hafla ya umma eneo la Lafey, Mandera. Waziri huyo amekana kufanya kosa akisema matamshi yake yalipotoshwa na kutolewa nje ya muktadha. Mwakilishi wa kike wa Murang'a Betty Maina pia ameangaziwa na NCIC kutokana na matamshi aliyotoa dhidi ya Bwana Gachagua. Na mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share, support channel yetu. Naam, wataalamu waeleza kwa nini kuna baridi kali Nairobi mwezi huu wa Agosti. Kwa Wakenya wengi, Agosti umekuwa mwezi wa kuvaa nguo nzito, kujifunika blanketi na baridi kali isiyo ya kawaida asubuhi. Nairobi na maeneo mengine ya nyanda za juu katikati mwa nchi yamekuwa yakishuhudia hali hiyo hadi mchana, jambo linalowafanya wengi kujiuliza ni kwa nini ilhali msimu wa kiangazi unakaribia kufika mwisho. Lakini wataalamu wa masuala ya hali ya hewa wanasema baridi ya Agosti ni jambo lisilo la kawaida bali ni sehemu ya mfumo wa kawaida wa msimu unaochangiwa na mabadiliko ya tabia nchi katika sehemu ya kusini mwa dunia. Mtaalamu wa hali ya hewa katika mamlaka ya huduma za hali ya hewa Kenya, Christine Maswi, alisema Agosti ni miongoni mwa miezi yenye baridi zaidi nchini. Kwa kawaida, Agosti huhesabiwa kuwa mwezi wa baridi kwa sababu uko katika mwezi wa baridi nchini, wakati upepo kutoka kusini mashariki huleta hewa baridi na yenye unyevunyevu kutoka Bahari Hindi, alisema. Kulingana naye, hali ya hewa ya muda mrefu huchunguzwa kwa kutumia takwimu zinazokusanya kwa angalau miaka 30 ili kubaini hali inayochukuliwa kuwa ya kawaida katika eneo fulani na msimu fulani. Chanzo cha baridi hiyo kinaanzia maelfu ya kilomita kusini mwa Kenya, ambako kwa sasa ni majira ya baridi. Joto linaposhuka katika sehemu hiyo, mifumo huimarika. Mifumo hiyo huathiri upepo kuelekea kaskazini na kuleta hewa baridi Afrika Mashariki. Na mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share, support channel yetu.